Miongoni mwa nchi ambazo zimeathirika sana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Kenya sasa imekabwa kuona El Nino ambayo tayari imesababisha zaidi ya watu 100 kupoteza maisha. Zainab Wandati sasa anatujuza zaidi kutoka Dubai. Zainab, wataalamu wanasemaje?
Nuru, hujambo. Mambo mawili makuu yamefanyika leo ikiwa ni siku ya kwanza ya mkutano huu wa COP 28. Jambo la kwanza likiwa mazungumzo kuhusiana na hazina ya hasara na madhara ya mabadiliko tabia nchi yamepata kupata miguu kidogo, na kunaonekana kuwa kutakuwa na mafanikio kuhusiana na mazungumzo hayo. Na rais wa kikao hiki ambaye ni Sultana Jaber ametangaza kuwa nchi ya UAE itaweza kutia dola milioni 1 za Marekani kwenye hazina hiyo ya hasara na madhara. Kumbuka kuwa hazina hii ni miongoni mwa vitu ambavyo mataifa ambayo ni maskini kama vile Kenya yamekuwa yakitilia mkazo sana, kwa sababu ni mataifa ambayo yanaathirika sana na hasara na madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Jambo la pili ambalo limefanyika pia ni kuwa Umoja wa Mataifa umesema kuwa umechapisha ripoti leo ambayo inasema kuwa Kenya ni miongoni ya mataifa ambayo yameathirika kabisa na mabadiliko ya tabia nchi, na mwaka huu wa 2023 utakuwa ni mwaka ambao umerekodi joto zaidi duniani tangu miaka ya 1900 hivi rekodi zilipoanza kutiliwa mkazo. Na cha muhimu ni kuwa kwa sasa kiasi cha joto duniani kishafika 1.4 Celsius, kwa kimombo wanaita 1.4 degrees Celsius, na dunia inataka kuwa joto hii isizidi 1.5, na wakuu wa Met ya dunia inaitwa World Meteorological Organization ambao wamechapisha ripoti hii wamesema kuwa Kenya kwa vile inapata El Nino, joto kuzidi joto duniani ni miongoni mwa sababu ambazo Kenya inaathirika sana na El Nino, na hapa na hivi ndio vilivyojiri kwenye mkutano huo.
Without climate change, the impacts would be much milder. So this climate change is enhancing the risk of severe flooding. We estimate that 1 degree warming means 7% more humidity in the atmosphere, so when it rains, it rains more thanks to climate change. And since we are at the 1.4 degrees warming rate at the moment, that means that this flooding risk is increasing. And if you read the most recent IPCC report, it's demonstrating that half of the world has faced an increase of flooding events, and about 1/3 of the planet has faced an increase of drought events. And so without climate change, these impacts would be much milder, but they would still exist.
We are living through climate collapse in real time, and the impact is devastating. This year has seen communities around the world pounded by fires, floods, and searing temperatures. Record global heating should send shivers down the spines of world leaders, and it should trigger them to act.
Nuru, idara ya kutabiri ya hali ya hewa ya dunia, yani World Meteorological Organization, imesema kuwa hali ya joto duniani ikiongezeka kwa digrii 1, basi unyevunyevu duniani kama vile mvua na mafuriko inazidi kwa 7%, na hiyo ndio hali ambayo inashuhudiwa katika kanda ya Afrika Mashariki na mvua ya El Nino. Siku ya pili ni kesho, na marais angalau 170 wanatarajiwa kukua hapa, na Rais William Ruto ni miongoni mwa wale ambao watahudhuria kikao hicho. Kwa hivyo tunatarajia kuona ajenda ikianza kuchukua mkondo sawasawa kuanzia kesho, na tuko hapa gangari kukuelezea yote hayo, Nuru.